This is special for you.
E bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache sana. Mambo yanashtusha, mambo yanawaka moto huko Twitter. Watu wanaanza kujiuliza maswali baada ya mtoto wa kiume wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, mtoto huyo anayejulikana kwa jina la Muhoozi Kainerugaba, ameiacha Twitter ikiwa katika hali ya kutatanisha baada ya kuchapisha baadhi ya tweets ambazo hazifurahishi hata kidogo. Kainerugaba ambaye ni jenerali wa ngazi ya juu wa jeshi la Uganda alianzisha dhoruba yake ya Twitter kwa kumwagia sifa rais wa zamani wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye mara nyingi humtaja kama kaka yake mkubwa, kabla ya kuzusha hasira kali nchini Kenya kwa ujumla. Kwanza alitwiti kuwa alikuwa na mazungumzo na rais wa zamani Uhuru Kenyatta na kwamba kiongozi huyo wa zamani wa Kenya angezuru Uganda hivi karibuni. Nimnukuu, nimeongea tu na kaka yangu mkubwa Afande Uhuru, mtu wa ajabu, ninampenda kwa ujasiri, uaminifu na akili. Atazuru Uganda hivi karibuni, alitwiti akisindikizwa na picha mbili za Kenyatta. Baada ya muda mfupi, Kainerugaba alilalamikia kuondoka kwa Uhuru kutoka mamlakani akitwiti, shida yangu pekee na kaka yangu mpendwa ni kwamba hakugombea muhula wa tatu, tungeshinda kirahisi. Mambo mazito haya, hebu nicheke kidogo. Twiti hiyo ilifuatia baadaye na dhoruba ya tweet ambazo hazikuchochewa, ambazo zilimuona mtoto mashuhuri wa mmoja wa watawala waliohudumu kwa muda mrefu zaidi barani Africa akikejeli utiifu mkali wa Wakenya wa sheria na utii wa katiba. Anasema, hahaha, nawapenda jamaa zangu wa Kenya. Katiba, utawala wa sheria, lazima mnatania. Kwetu sisi kuna mapinduzi tu na muda si mrefu mtajifunza juu yake, alitwiti. Twiti hiyo ilivutia hasira na sintofahamu kutoka kwa wafuasi wake wengi wa Kenya walipokuwa wakimiminika kwenye sehemu ya maoni. Che baadaye alitwiti akisema, haitatuchukua sisi jeshi langu na mimi wiki mbili kukamata Nairobi na kuwachanganya wengi zaidi na kusambaratisha Twitter. Yaani ameifanya Twitter ikakuwa ni sehemu ambayo imeshtusha kweli. Hii tweet ya kusema kwamba haitatuchukua sisi jeshi langu na mimi wiki mbili kukamata Nairobi imewachanganya watu wengi. Muhoozi aliingia ndani zaidi kwa mshtuko mkubwa akitaja Kenya kuwa ni wilaya yetu na kudai kuwa ndani ya wiki mbili atakuwa ameiteka Nairobi. Nina furaha kwamba wanachama wa wilaya yetu nchini Kenya wamejibu kwa shauku kwenye twiti yangu, bado wiki mbili hadi Nairobi. Jenerali aliendelea na dhihaka akiuliza, baada ya jeshi letu kuteka Nairobi niishi wapi? Westland ama Riverside? Muhoozi ni kamanda wa majeshi ya nchi kavu ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Uganda. Baba yake Yoweri Kaguta Museveni alihudhuria kuapishwa kwa Rais William Ruto katika uwanja wa Kasarani mapema mwezi wa 9. Bana, lakini pia ukiangalia Agosti 16 aliweza kutwiti tweet hii hapa akimposti William Samoei Ruto ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya akisema, President-elect Ruto, congratulations on winning the elections. Wishing you the best in your term as president. Also, I love the yellow tie. Hivyo ndivyo alivyokuwa ameandika akimpongeza William Samoei Ruto. Sasa ni kipi kimemsibu huyu mwamba mpaka akaamua kuandika maneno kama hayo? Kwa kile ambacho umeweza kukisikia hapa ndo hayo. Yaani kuna mambo mengine bana, ukiyasikiliza unasema da, kuna watu kiukweli wamechanganyikiwa. Yaani apite Busia, apite Makakamega huko, apite Kisumu, apite sijui atapitia wapi, njia yoyote atakayotaka kupita, yani apite hadi aje afike Nairobi ndani, tunamwangalia tu. Bwana, kuna mambo mengine ya kuchekesha, hebu nicheke kidogo.
Kikweli Kainerugaba, kiukweli naona unajua ulevi wa mamlaka umemzingua sana. Hili ni bara la Africa, wote ni wamoja na wote tunaangaliana kwa umoja na tunazungumza almost kitu kimoja, yani wote tunataka maendeleo, wote tunazungumzia maendeleo tu. Kila nchi hapa katika bara la Africa linataka kufanikiwa na kuendeleza mbele, mafanikio yawe ni ya nchi nzima na wananchi wote. Sasa anatokea mtu mmoja, mjinga mmoja anayezungumza, I hope that tweet is for fun. Hajazungumza akiwa serious, labda tu ni utani, alitaka kuchangamsha tweets ikiwa tu ni watu wamoja. Na ukiangalia hata baba yake aliweza kuhudhuria wakati anaapishwa Rais William Ruto na Deputy President Rigathi Gachagua pale katika uwanja wa Kasarani. Sasa haya anayoyaongea Kainerugaba, the highest ranking Ugandan Army General, unaongea nini ukiwa ni kiongozi mkubwa wa nchi? Unadhani watu wataichukuliaje hiyo issue? Bwana, katika ukurasa wa Twitter ukiangalia hii issue imekuwa ni kubwa mno, imeshtusha sana na imeweza kutrend kiukweli, imezingua kiukweli, na nadhani hata watu wameona huyu mtu ana akili gani? Nimeona comments nyingi sana, wengine bangi, wengine nini. Yeah, inawezekana make akili za kawaida kawaida kwa mtu wa kawaida sidhani kama unaweza kuongea maneno kama hayo hapo. Ukiangalia katika mtandao wa Twitter utaiona hii tweet ndio inayo trend bana. Hii tweet yake Kainerugaba ama Muhoozi ndio inayo tweet kiukweli, na Westland inafuata, alafu Kenya versus Uganda inafuata, alafu chini ndio utapata hapo kama unavyoona kuna Gachagua, alafu kuna Nairobi ndio zinazo trend. Yani sasa hivi trending ni almost yeye ndio yuko namba moja pale. Hebu niangalie tweets za chapchap hapa, watu wametweet nini, wamezungumza nini. Kiukweli hizi akili hizi bwana, kuna maisha watu wanafikiriaga nini? Hey, yay. Museven son Muhoozi Kainerugaba says it wouldn't take 2 weeks for Uganda to capture Nairobi. As you see, ni tweet ya kenyans.ke. Alafu Muhoozi Kainerugaba ndo hii hapa. I'm happy that members of our district in Kenya have responded. Umeona kama umevyoona tweet yake hiyo aliyotweet sasa ndo inapamba moto huko, imeshika kushika. Muhoozi kweli, Muhoozi ameweza kufanya watu wametoa kikohozi. Lakini tweet yake nyingine kama unavyoitazama ni it wouldn't take us, my army and me, 2 weeks to capture Nairobi. My only problem with my beloved big brother is that he didn't stand for a third term. We would have won easily. Yani ndo ile akisema kwamba problemu yake na Rais Uhuru Kenyatta ni kwa nini hakuweza kupigania kwa awamu ya tatu aweze kutawala tena. Amepiga matwiti kama unavyoziona, ana tweet, na ukiangalia this KDF soldiers alone can capture the whole Uganda and impregnant. Oh my God. Ni hatari, ni hatari. Kumepamba moto, kumepamba moto. My friend, eat bananas and stop with the cheap. Huyo ni Mike Sonko, naye ameona watu wamemjibu, watu wamemjibu. Guy, issue ni big kweli. Kenya versus Uganda, as you see here man, this issue is very serious. Kama wewe utaiona ni issue ndogo, but mimi nakwambia tu issue ni kubwa sana, na ukiitazama hapa, hebu tuishie hapo kwenye kile ambacho tumekizungumza. Lakini kwa upande wako unaona huyu jamaa kiukweli amefanya fair ama ameharibu? Kwa sababu mambo mengine hata kama ni utani, huu si utani, huu ni upumbavu na upuuzi. Huwezi kuongea shits like this man, alafu watu wakawa na kuangalia tu. Kiukweli inasikitisha sana, inahuzunisha sana sana. Kainerugaba, I think sijui Kainerugaba aja baga, sijui ni baga huyo jamani, kufikiria huyo. Anyway, acha mimi niishie hapo bana, siongee sana sana, mambo ndio hayo, muda ni mfupi, muda ni mchache. Tumchape kwanza huyo, chapa tena, mchape mpumbavu, unaongea shit. Chapa ya mwisho.
Bana, mimi nakushukuru sana, nicheck katika ukurasa wa Instagram na naitwa Jack Special kutokea special4u TV. Ukinicheck pale alafu tutaenda sawa kabisa. Wawaonaje, yawezekana ama iwezekani? Anaweza kuishika Nairobi kweli? Tutamdinginya huyu.